Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo, kwa sababu siasa zinaendelea kuchukua mkondo mwingine. Naibu wa rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki hatakuwa na nafasi ya kuwa naibu rais wa William Ruto ikiwa yale ambayo ama siri ile ambayo imefichuliwa itafaulu. Ni kwamba kuna njama sasa ya kumwondoa Profesa Kindiki kwa kiti na kiti chake kukabidhiwa chama cha ODM. Kuna kanda ya seneta wa kaunti ya Kisumu kwa jina Tom Odhiambo Ojienda, nitaiweka hewani, na alikuwa katika mahojiano katika televisheni ya Citizen akafichua siri kati ya makubaliano kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, mikakati ile ambayo wako nayo kabla ya 2027. Naomba tumsikize kile ambacho anakizungumza, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla niweke hiyo kanda, nashukuru wale wote ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo ni ya kutazamwa. Naomba tu sikulazimishi, ila tu ninaomba kwa heshima ukaweze pia kutupea a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Karibu tumsikize seneta wa Kisumu Tom Odhiambo Ojienda vile alikuwa anazungumza katika mahojiano katika TV ya Citizen.
I think the coalition agreement may include a possibility of having a deputy president from ODM. I think then we can have position shared between ODM and UDA for 2027.
What happens Kithure?
And that will be a working, That will be Professor Kithure Kindiki, of course, is squarely in government. I think that will be a negotiation that will happen at the point, because there are various, government is big, Trevor. And there'll be arrangements that will work around and they can deal with all
You can drop from deputy.
So who in ODM, now that you're in the prediction mode?
No, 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 no. Let me tell you this. 2027 is a different ballgame. UDA, ODM will form a coalition. They'll agree on the structure.
Umesikiza vile amesema makubaliano yatakuwa kwa sababu Rais William Ruto ataungana na Raila Odinga kuunda serikali ya 2027, na hayo yote kuafikiwa ni kwamba chama cha ODM lazima, ni kama ni sharti la kwanza, chama cha ODM kimkabidhi Rais William Ruto jina la mtu yule ambaye atakuwa naibu wake kuanzia mwaka 2027. Kumaanisha ya kwamba Profesa Kindiki picha yake haitakuwa ikiwa haya yote yatatimizwa vile seneta huyu ameweza kukiri yeye mwenyewe. Now, I want to put this into perspective. Matamshi haya ya seneta Tom Odhiambo yanamaanisha nini haswa katika kanda hii, na tutakuwa tunaangazia sana sana kwa nini Profesa Kithure Kindiki atafungiwa mlango wa kuwa naibu rais kuanzia 2027. Why? Point number 1. ODM as it stands now, liwe liwalo, liwalo na liwe, ikiwa Ruto anahitaji aungwe mkono na chama cha ODM na kupata uungwaji mkono wa kisiasa kutoka eneo la Nyanza, lazima naibu wake awe wa chama cha ODM. Hii inamaanisha ya kwamba Kindiki hatakuwa naibu rais kuanzia 2027 ikiwa Raila Odinga ataungana na William Ruto kuunda serikali ijayo. Sijui kama watafaulu. Point number 2, kwa nini Kindiki atafungiwa mlango na hatakuwa naibu rais?
Kwa awamu ya pili katika uongozi wa William Ruto. Point number 2. Inaonekana kwamba eneo la Mlima Kenya lishaamua kisiasa. Tangu Kindiki aapishwe kuingia afisini ama ateuliwe na Daktari William Ruto rais awe naibu wake, rais hajafanya tours, kwa Kiswahili sijui tuseme nini, hajaenda sana katika eneo lile la Mlima Kenya vile alikuwa anaenda hapo awali wakati Gachagua alikuwa kama naibu wake ama wakati alikuwa naibu rais wa Uhuru Kenyatta. Yaani siku hizi amepunguza ziara. Yes, nimepata hilo jina ama neno. Ziara za rais kuelekea eneo la Mlima Kenya zimepungua sana. Kumaanisha Mount Kenya vile kunaenda, huenda Kindiki atafungiwa mlango kwa sababu vile inaonekana hata kuhudhuria ibada kanisani za Mlima Kenya imekuwa kizungumkuti kwa sababu eneo la Mlima Kenya vile linaonekana kisiasa lishaamua. Point number 3, kwa nini Kindiki hatakuwa na nafasi tena? Point number 3. Kindiki nadai kwamba hajaonyesha ishara ya kutosha ya kuunganisha eneo la Mlima Kenya. Najua ingawa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa analaumiwa kwamba yeye anazungumza siasa za Mlima Kenya. Najua charity begins at home. Kindiki naye anastahili kufanya ziara nyingi kuelekea eneo la Mlima Kenya ili kurudisha ufuasi ule ambao ulikuwa. Lakini cha muhimu uchumi ukaweze kuimarishwa, kwa sababu wale watu wa Kenya kitu wanataka ni uchumi kuimarishwa ili kila Mkenya awe na pesa mfukoni, kwa sababu wakati kampeni zilizopita za mwaka 2022 Ruto ambaye ni rais wakati huo alikuwa naibu rais akasema akiingia afisini kila Mkenya atakuwa na nafasi ya kuwa na pesa mfukoni, na akaahidi kwamba vile serikali inatenga mamilioni ya pesa katika hazina ya maeneo bunge na ustawi CDF, hivyo ndivyo serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inatenga hela kwa masoko ili akina mama, akina vijana wa bodaboda wapate pesa ziwe katika mifuko. Lakini vile inaonekana sasa hivi ni kama yule ambaye ako na pesa anadaiwa kugeuzwa miguu juu, pesa iliyokuwa mfukoni ikamwagika na ambaye amechukua amepotea, hajulikani ni nani. Sasa Kindiki lazima hakikishe kwamba Mlima Kenya is united politically. Yaani munisikize vizuri. Eneo la Mlima Kenya liko sawa, wako na umoja, lakini kisiasa ni kama vile kunaenda, Kindiki akona nafasi kubwa, akona kibarua cha kufanya kabla ya mwaka 2027. Lakini sasa amepangiwa mapema mapema. ODM kuwa katika serikali kuna masharti, ndio maana ukaona wakati Raila Odinga aliungana na William Ruto, mawaziri walienda kule wane, na hata kuna mwingine ambaye hata Dorcas Oduor mwanasheria wakati mmoja alikuwa katika chama cha ODM, kumaanisha huenda hata jina lake liliweza kupendekezwa na Raila Odinga. Siasa is all about interest. What do you think Raila Odinga na William Ruto wakiungana na kuweka mkataba kwamba ODM itachukua nafasi ya unaibu rais, watachukua uongozi wa 2027? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa haswa katika kanda hii. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupia a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen. Be blessed by our own Supreme Being all of the Bye bye.